Mtazamaji wa SUMAJKT TV, leo balozi wa Algeria nchini Tanzania Mheshimiwa Ahmed Telep ametembelea banda la JKT kwenye maonesho ya biashara ya kimataifa Sabasaba na kutoa pongezi kwa JKT pamoja na SUMAJKT kwa kutengeneza bidhaa zilizo bora.
Pleased and honored to make this visit with my brother, the minister, and it's really good to see how Tanzania is moving, is doing a lot. And I have noticed many new things. And also I would like to pinpoint the commitment of Algeria to develop relations with Tanzania. You have huge potential. We have huge potential. We need to put our hands together for our benefit.
Kwa upande wake, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Jumanne Sagini mbunge amesema kuwa vijana wote wanaopata nafasi ya kujiunga na mafunzo ya JKT wana fursa kubwa ya kujiajiri kutokana na miradi mikubwa inayotekelezwa na JKT pamoja na SUMAJKT.
Kwa kweli JKT naona kweli kazi ya kujenga taifa iko wazi, kwa sababu tangu kwenye mafunzo, lakini tumeona products, mambo ambayo mnayafanya yanayowapa vijana wetu skills, kuleta ujuzi, maarifa na wanatengeneza vitu vyenye ubora kabisa. Tumeona kuanzia samani, furniture, meza nzuri sana za ofisi, za chakula, lakini tumeona sofa sets, lakini tumeona bidhaa za viwandani kama kuongeza thamani kwenye mazao ya mashambani, mafuta ya alizeti tumeona, lakini tumeona pia mna kiwanda cha maji, tumeona utengenezaji wa vitu vinavyotokana na ngozi, lakini na nguo mnashona wenyewe. Kwa kweli kuna vitu vingi vya kujifunza kutoka JKT na shirika lenu la SUMAJKT. Hakika mnavyoadhimisha miaka 60 ya JKT, tunajivunia kwamba kuna mambo mengi mmefanya ambayo Watanzania tunaweza tukajivunia jeshi letu. Wale wanaopata fursa ya kujiunga na JKT kwa mujibu wa sheria au wale wanaoingia kwa kujitolea waingie, lakini kwa madhumuni ya kwenda kupata ujuzi ili baada ya mafunzo yao waweze kujiajiri. Kuna mifumo iliyopo ya kuwezesha mikopo, waitumie ile mikopo kutekeleza miradi iliyotokana na ujuzi waliopata JKT. Baada ya mtu anatoka JKT alafu anaanza kutafuta kazi, kumbe angeweza kutoka JKT kama ana ujuzi wa kutengeneza furniture kama vile kufuga samaki, kukamua mafuta kutokana na alizeti, kukamua mafuta kutokana na michikichi. Kumbe anaweza akajiajiri kwa kweli kama akiwa amedhamiria.
Naye mwenyekiti wa banda la JKT Kanali Shija Lupi ana haya ya kusema.
Kwa leo tumepokea ugeni katika banda la Jeshi la Kujenga Taifa. Tumepokea ugeni kwa balozi wa Algeria ambao amekuja kutembea kwenye banda letu. Alikuwa ameambatana na Mheshimiwa naibu waziri wa mambo ya ndani. Lakini vile vile tulitembea na katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani. Wote wamepita hapa. Kwa upande wa balozi wa Algeria amekiri kwamba bidhaa zetu ni bora. Amependezwa sana na furniture alimeshaziona na akasema wanajipanga kwa lolote litakalowezekana la kununua furniture lazima atawaona SUMAJKT Furniture Company Limited. Lakini kwa upande wa naibu waziri wa mambo ya ndani naye ameangalia bidhaa zetu na amesifia sana. Ameona uzalishaji unavyoendelea na bidhaa mbalimbali kutoka vikosini na ametupongeza Jeshi la Kujenga Taifa kwa kazi tunayoifanya. Kwa upande wa katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani, kwa kweli amekuwa very impressed kwenye hilo. Ameshukuru kwa kuangalia, baada ya kuangalia tu bidhaa zetu, amependezwa sana na bidhaa zetu. Na ametoa suggestion nyingi kwamba ni kweli bidhaa zetu ni bora na zinahitajika sasa kufanyiwa marketing. Kwa sababu anasema kwamba kwa sasa hivi bidhaa kama ile ukinunua inadumu kwa muda mrefu. Ni tofauti sana na bidhaa zingine ambazo zilikuwa zinatumika hapo awali, hasa za maofisini. Kwa hiyo ametusisitiza kabisa kwamba yeye yuko bega kwa bega, akiwa kama accounting officer ataendelea kutuamini na kutuunga mkono kwa bidhaa zetu kutoka SUMAJKT Na JKT kwa ujumla.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kilimo na mifugo JKT Kanali Peter Lushika anasema kila ushauri unaotolewa na ugeni unaotembelea katika banda la JKT ni mapendekezo na watawafanyia kazi.
Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa Sagini akifuatana na balozi wa Algeria ambao wametutembelea katika banda letu, wameona kazi kubwa inayofanywa na Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa kweli wamefurahi na wameshauri kwamba vijana wote wanaopata nafasi ya kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa wana fursa kubwa ya kujiajiri kutokana na miradi mikubwa inayotekelezwa ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa na SUMAJKT. Kimsingi wameona zile furniture, wamependezeshwa sana na hizo, lakini pia wameona shughuli za viwanda mbalimbali ambavyo viko chini ya SUMAJKT. Lakini pia tumepata bahati ya kupata ushauri kwenye shule zetu za sekondari kwamba tujipanue sasa kama SUMAJKT kwa upande wa sekondari, tusikae kwenye mikoa hii miwili, lakini pia tuangalie mchepuo mzuri wa kuwaelekeza wanafunzi hawa. Kwa hiyo yote tuliyopata hapa kwetu sisi ni elimu, kwa sababu tumekuja kujifunza pia na wenzetu kuona wanachokifanya, lakini tumepata maelekezo. Sisi kila mgeni anatembelea, ushauri anaotoa sisi kwetu ni maelekezo, tutafanyia kazi na kuona kwa kweli umuhimu wa kutekeleza hayo. Lakini kikubwa ambacho wamefurahi ni kwamba wameona kweli tunapokwenda kuadhimisha miaka 60 tangu kuanzishwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa, tuna haki ya kuadhimisha kutokana na maendeleo makubwa ambayo Jeshi la Kujenga Taifa limeyafikia katika kipindi hiki cha miaka 60, hasa katika malezi ya vijana, uzalishaji mali na kuandaa vijana kujitegemea katika nyanja mbalimbali.
Nikiripoti kutoka hapa katika maonesho ya Sabasaba kwenye banda hili la JKT, Sajini Hemedi Athmani, SUMAJKT TV. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama Facebook, YouTube, Twitter na Instagram.